Mkoa wa Songwe kuanzia tarehe 28 hadi tarehe 30 mwezi huu wa Juni tutakuwa na siku ya maadhimisho ya siku ya Kimondo duniani. Kama mnavyofahamu ndugu zangu, nchi yetu ya Tanzania imebarikiwa kuwa na vivutio vingi vya utalii ikiwapo Mlima Kilimanjaro, mbuga za wanyama, lakini pia Mungu ametubariki kuwa na kimondo hapa Tanzania. Hiki ni kimondo kikubwa, ni moja kati ya vimondo vikubwa vilivyoko katika dunia hii. Siku hii ya Kimondo kwa mkoa wetu wa Songwe tutaiadhimisha kuanzia tarehe 28 kama nilivyotangulia kusema mpaka tarehe 30, lakini haya maadhimisho yataendelea kidogo ili kuwapa nafasi, fursa wananchi wetu kufanya biashara. Maadhimisho ya mwaka huu ya siku ya Kimondo yatakuwa na matukio mbalimbali ambayo yataanza tarehe 28 hadi tarehe 30. Matukio hayo ni pamoja na mashindano ya half marathon. Tunatarajia kupata washiriki kutoka nje ya nchi, kutoka kwenye mikoa mbalimbali ya Tanzania, na hasa pia tunahimiza na washiriki kutoka ndani ya mkoa wetu. Pia kutakuwa na mashindano ya baskeli, kutakuwa na mashindano ya ngoma za asili na jadi. Pia kutakuwa na mashindano ya baskeli ambayo yatahusisha pia washiriki kutoka mikoa mbalimbali, lakini pia tunatarajia washiriki wa kutoka ndani ya mkoa wetu. Ngoma za kienyeji lakini pia zitaambatana na mapishi ya vyakula vya asili vya mkoa huu wa Songwe. Wananchi wa mkoa wa Songwe wanalima mazao mbalimbali ya vyakula na ya biashara. Kwa hiyo kutokana na kuwa na wingi wa mazao hayo, kwa hiyo wana aina mbalimbali za vyakula ambavyo siku hiyo watavionyesha, na sisi tutapata washindi katika matukio hayo yote. Sasa zawadi zitatolewa katika matukio hayo yote makubwa ambazo zitatolewa kwa mshindi wa kwanza mpaka watatu. Lakini kwa washiriki wa nje wanaotoka nje ya mkoa tutatoa zawadi hizo kwa mshindi wa kwanza mpaka watatu, lakini pia tutatoa zawadi kwa washiriki wa ndani ya mkoa upande wa marathon, upande wa baiskeli, ukiacha na hizo ngoma ambazo washiriki wake pamoja na mashindano ya vyakula yatakuwa kwa wananchi wa mkoa wa Songwe. Kwa hiyo kwenye hayo matukio mawili zawadi zitatolewa kwa washindi wa nje ya mkoa na ndani ya mkoa. Lakini pia kwa ndani ya mkoa tutatoa zawadi kwa mzee mwenye umri mkubwa atakayeshiriki mbio za marathon na pia atakayeshiriki kwenye kukimbia na baskeli, kuendesha baskeli. Tutatoa zawadi kwa watu wawili wawili wenye umri mkubwa upande wa kina baba na umri mkubwa upande wa kina mama, kama wapo watakaoshiriki kwenye kuendesha baskeli. Lakini pia na umri mdogo kwenye marathon tutatoa zawadi kwa washindi watatu, wa kwanza, wa pili na watatu, na pia kwenye baskeli. Hawa watoto wadogo tumewawekea utaratibu wao, hawatakimbia labda zile marathon ya kilomita 21, lakini wao watakuwa na umbali mdogo kidogo. Tunafanya hivi kwa lengo la kukuza michezo katika mkoa wetu wa Songwe na kuwashirikisha wananchi wengi waweze kushiriki na kuipenda hii michezo. Pili, kutakuwa katika maadhimisho haya kutakuwa na kongamano la taaluma ambapo wataalamu wa masuala ya anga watatoa elimu kwa wananchi watakaofika kwenye maadhimisho haya au kwenye sherehe hizi. Watapewa nafasi ya kupata elimu juu ya masuala ya vimondo. Vimondo vinatoka tokaje, tunapataje vimondo? Kwa hiyo elimu hii itatolewa kuanzia mwanzo wa maonyesho mpaka mwisho wa maonyesho. Halmashauri zetu zitashiriki, zitakuwa na maeneo yao maalum kwa ajili ya kufanya maonyesho ya halmashauri, kwa sababu halmashauri nazo zitakuwa zinashindana katika masuala ya uwekezaji na vivutio mbalimbali vinavyopatikana katika halmashauri hizo. Kwa hiyo Tutaitumia nafasi hii sisi Wanasongwe kutangaza mkoa wetu. Kwa hiyo nawaomba sana wananchi wa mkoa wa Songwe, wa rika zote, wa jinsia zote, waanze maandalizi vizuri na waje pia washiriki, maana kutakuwa na ngoma za kienyeji, kutakuwa na vyakula, kutakuwa na hiyo michezo ambayo ni marathon na mashindano ya baiskeli. Mwaka huu tumeona tuboreshe hivyo, lakini mipango yetu mwaka ujao tutaongeza mpaka tupate mashindano pia ya pikipiki, lakini pia na mashindano ya mpira wa miguu, netiboli nayo yataongezwa mwakani. Lakini kwa mwaka huu tumeona tufanye hivi ili tuweze kupata washiriki wengi. Na kwa kweli mimi ni matarajio yangu kama tulivyoshirikiana katika shughuli za Mwenge, naamini na nategemea wananchi watajitokeza kwa wingi kuja kushiriki kwenye maadhimisho haya.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.